Kama unapomwona NBC, hata watoto wa muda akitaka wanaweza kuwadhamini. Ni jitu lenye pesa zake. Ukiwa una pesa duniani unatusua kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi hata kama akitaka na wao waende wakachukue mdhamini. Kwa hiyo sisi kilichotutia hasira kwamba waliahidiwa wa Pamba FC milioni 5 kwa kila goli. Goli la ushindi yule mchezaji atake sielewa kama alikuwa amemwahidi nani, lakini baada ya kupiga msako wa kumkunguta goli 4 imekuja kubainika ni watoto wa Mudi.
GSM hao waliahidiwa na GSM.
Tayari mimi nishapata taarifa kwamba ni watoto wa Mudi walioahidi milioni 5. Sasa unapokwenda kumwahidi Pamba Jiji milioni 5 kwa kila goli, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Pamba Jiji yani kimekuwa kichwa cha mwenda wazimu, kimebeba timu zote za kwenye ligi kuu, ananing'inia kule chini kama embe, alafu anatokea puza anakwambia kila goli moja milioni 5. Angalia mpira alikuwa anacheza leo, sio mpira wa kusajili wachezaji. Yani yeye alikuwa anacheza anatumia nguvu, anaangalia milioni 5 tu. Mwisho wa siku anacheza alafu anatumia miguvu mingi, kadi nyekundu. Kwa hiyo sasa watu kama hawa wenye kuwaahidi pesa watakuja kuwasababisha watoto wa watu wafie uwanjani bure. Sisi Yanga tunatumia uwezo wetu tuliokuwa nao kwa kumdufua. Sasa unaona Tangere saa ngapi? Saa 9, saa 8. Unaona kuna matrekta alikuwa anaingia ndani wanaleta mashabiki. Hebu Pamba Jiji na mashabiki kama wale. Watoto wa Mudi wamepewa 2000 wanakuja kuunga mkono nani? Pamba Jiji. Sasa tumewakunguta. Sasa tuwaambie, jana Mpole nimemsikiliza vizuri nikiwa pande za Majoe kule. Anasema wao kama ni mtu alokufa sasa anakwenda kufufukia kwa Yanga. Wanakwambia anaenda kupiga chafya kwenye chumba hiki. Sasa tuwaambie, baada ya kupiga chafya tukagundua huyu bado mzima. Sasa chumba hiki cha operation, ukipiga chafya na kufanyia operation. Sasa operation ipo aina mbili. Unaweza ukapona au ukafa, Pamba Jiji kafa. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi tarehe 19 yes mwenyeji achague uwanja wa kwenda kuchezea. Wakati wamekutana Azam FC wameenda kutangazia na juisi Zanzibar kule. Sasa wamepeana point na shoga yake yule. Tumeangalia kwenye mechi ya Dodoma Jiji kule, unaambia bila nani refa alikuwa anakufa mtoto wa Mudi kule. Sasa tarehe 19 kibonde wangu na kwenda kumuuliza tena.
Lakini Simba sasa hivi ipo vizuri.
Mama, katika timu ya msimu ambao ni mbovu, basi ni msimu huu. Ukiangalia kwenye mechi mbili hizi, ambao ukiangalia ile ya Azam walioenda kutangazia na juisi wapi kule Zanzibar, Mweneji kwa Azam Energy. Ukiangalia magoli yote mawili offside. Ukija kwenye mechi ya Dodoma Jiji, jamani, bila penalty mchongo mtoto Mudi alikuwa anatoa sare maana kufa kule. Jamani, kuna mchezaji yule anaitwa Mutale, yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido alochangamka. Baba wanasema eti wana SGR. SGR wapi? Yule Mutale yule. Nimekuwa katika upande wa watoto nimekwambia, sema Debora na wewe mbona jina ya yule anaitwa Debora Mavambo.
Vambo,
Unaona bana. Sasa wewe unaposema Mavambo, haya jina la mwanzo nani? Yule anaitwa Debora, anaitwa Debora bwana.
Debra, Debra.
Anaitwa Debora. Watoto Mudi mbona wanapenda. Kipindi wakati wanamsajili alikuwa anaitwa Debora. Sema waliona tunawacheka cheka ndo akabadilisha jina anaitwa sina. Mimi nachukua anaitwa Debora Mavambo. Kwa hiyo sasa tarehe 19 na waomba, kuna mchezaji wao anatupigia pigia kelele sasa hivi. Tarehe 19 nitawaombea kibali pale TFF na yeye awemo. Ili tukavyomkunguta zile tano zile mpango. Na nitawaombea kwa TFF na yeye tarehe 19 acheze. Maana baada ya kumtembezea kifulu fumbi, sije kusema wao mpango wa kucheza. Nimesema mtoto wa Mudi tarehe 19 kwa timu ile mbovu. Sio nipakwenda kutokea mimi. Wao anakuambia si umanda. Nini nilivyokuwa na usongo naye tena kibonde. Ninavyosema mtoto wa Mudi ni kibonde, ni kibonde kweli kweli. Angalia 2023 24. Baba nimemdunda ngapi mimi? 8. Uongo ndugu zangu ni. Mzunguko wa kwanza nimemdunda ngapi? 5. Mzunguko wa pili nikamdunda ngapi? 2. Kwenye ngao ya jamii akiwa bingwa mtetezi nimemdunda ngapi? 1. 8 hizo. Huyo si kibonde huyo. Sasa mwambieni huku kuna SGR ya kisasa. Unajua SGR ya Yanga wewe? Baba anakimbia anatimua vumbi mpaka kwenye matope yule. Sasa kumbe unamjua, kumbe mwandishi wa habari wewe bwana, kumbe unamjua. Wewe unataka niongee nini sasa? Sasa tarehe 19 tunataka tukaangalie SGR ipi, Fekon iko wapi? Kule kwao Mutale ile Fekon. Sasa tarehe 19 Boka beba mtoto wa Mudi ataomba maji. Nimekwambia mtoto wa Mudi, yes mwenyeji. Iwe Azam Complex, iwe kule kule kwao KMC walikochagua wakiwa kama wenyeji, iwe kwa Mkapa, mtoto wa Mudi hatoki. Eh bwana, ngoja tumalize kwanza hii timu ya taifa tarehe 10, tarehe 15 inamaliza. Tarehe 19, mimi tarehe 18 nikija kuchomoka kwenye kichaka hiki nitakwenda kujificha. Nina sozo na panga na lungu, mtoto wa Mudi hachomoki. Baba, ile huyu Boka huyu sasa hivi Zamani kulikuwa kuna namba ile ile ya Boka ile, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Lomalisa, tulikuwa tunamuita waziri wa maji. Akimwaga hivi katikati kama una nani? Kama una sabuni unaoga tu. Sasa hivi kuna waziri wa upupu. Yaani akikumwagia babu unajikuna tu. Sasa tarehe 19 watoto wa Mudi watatueleza. Hizi kelele wanazopiga hizi. Tarehe 19 nakwenda kumdufua mapema tu. Mimi na pira winome pira uyangasule mtoto wa Mudi anatokaje kwa mfano tarehe 19 kaka? Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, waambieni wapige kesho. Nasikia wanakutana na Coast. Kesho nakutana Ashura na nani? Ashura na Asha. Sasa wakimaliza mchezo huu kila mmoja aingie chaka na ulijua yeye, tukutane tarehe 19. Mtoto wa Mudi achomoki. Wanasema na SGR, SGR ipi bwana? Lile ni treni la zamani la kuchochea kuni. SGR nao mimi ya kisasa kabisa Boka. Ile mashine. Hebu angalia kwenye nini? Angalia kwenye juzi kachukua tuzo mara mbili, inaitwa wanasema mfungaji bora nani? Wa mwezi. Juzi mara mbili mfululizo. Alafu watoto Mudi watakushindana na sisi tarehe 19 sio mbali. Hii ndiyo Yanga kaka. Ukiona tunapiga moja ujue huo ni mtego huo. Tunaona tumerudi kwenye nne tena kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi tarehe 19 watakwenda kutu. Angalia kwanza hata kwenye msimamo wa ligi jamani. Itakuwa mimi nikae mimi pale, lakini tunaona sijui Fountain Gate, tunaona sijui Black Star. Msimamo wa ligi ule uvutii. Kwa hiyo isingekuwa ligi kusimama simama, sasa hivi ningekuwa kule juu kule. Kwanza sasa hivi yangu ukitaka kujua ni hatari. Angalia sasa hivi, ukitaka kujua timu ni bora, haitegemei striker, haitegemei viungo, wanaita nini viungo, haitegemei sijui mawinga. Yaani sisi mpaka beke na kukanda. Baka mechi ya ngapi anashinda? Ya pili. Sasa mtegemee msimu huu tunakwenda kuweka historia nyingine. Mbeba kiatu cha Golden Nif ya msimu huu 2024-25 inatoka kwa beki Baka.
Forward kama wamefeli.
Ya sio wamefeli. Yani unajua ukiwa na timu nzuri, yani haitegemei haitegemei sijui striker. Yani hata beki anakwenda kukukanda. Tena ikiwezekana hata golikipa. Na ndio maana sisi waga tunasema hatutegemei mchezaji mmoja moja. Sasa watoto wa Mudi kule sasa hivi Mtale nani amekutana na nani? Amekutana na Singeli nini Fountain Gate Vibonde, amekutana na shoga yake Azamu, amekutana na Dodoma Jiji. Goli lile ambao unaona hata siku ya hukumu shetani anakukana, goli la zuluma zuluma. Kwa hiyo sasa anakwenda kukutana na wakurunga wakali wa hizi kazi ili chocho wapitaji. Ukipita tu tunakuning'iniza. Hii ndio Yanga kaka.